Bondia Dullah Mbabe kuelekea pambano lake tarehe 25 ameendelea kutamba na kusema kwamba Katompa alimuotea tu, lakini safari hii ameuingia moto na atampiga vibaya sana. Watanzania wataamini kama ambavyo alipoteza kwa mara ya kwanza dhidi ya Katompa. Safari ni zamu yake yeye kuonyesha ubabe dhidi ya bondia Katompa kutokea Congo DRC. Pambano hilo lilichezwa jijini Arusha tarehe 25. Huyu hapa ni Dullah Mbabe akieleza namna ambavyo amejiandaa kuelekea pambano hilo.
Mshukuru Mungu, niko salama, niko poa. Cha pili napenda kushukuru uongozi wangu ambaye management yangu ikiongozwa na Salum Muniri pamoja na Kano Akitaa. Ila napenda hata kushukuru pia familia yangu ambaye baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu, wote wananisupport katika kazi yangu kwa sababu mwisho wa siku mdogo wao anapata riziki. Kwa hiyo nimeshamwambia tu Katompa kwamba karibu, karibu, na najua saizi nishapata tetesi, ushachukua ndege unakuja Tanzania, karibu. Na maandalizi yako salama, maandalizi yako poa, na sisi tutapata detail hapa lini tunaondoka Arusha. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutakwenda wote Arusha na tutarudi wote Arusha. Na Katompa fight ya kwanza iliitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa karibu ndugu yangu, utalipata yani.
Na theme ya hili pambano ni kuendeleza harakati za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Royal Tour. Kwako unazungumziaje hili, kwa sababu imepewa hadhi kubwa na wewe ni bondia mkubwa Tanzania, namna ipi utaweza kuitumia kama platform kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho rais anakifanya Samia Suluhu Hassan?
Ni good issue kwa sababu utalii ni chanzo kimoja hapo cha kupata mapato nchini Tanzania na ni lebo ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa maana hiyo ni jambo zuri kwa sababu tutapigana, tukimaliza kupigana najua tukapita pumzika, alafu Jumatatu, Jumanne tutaenda kwenye utalii kutembelea mbuga za wanyama na nini, na mimi na timu yangu yote. Kwa maana hiyo ni jambo jema, na tunawaambia tu Watanzania wote twendeni Arusha tukafurahi kwanza kwenye boxing, alafu tutembelee tena utalii wetu wa ndani.
Kula kwa Kenya baada ya huyu ambao anaenda kupigana.
Unajua mimi nadhani hilo swali mimi nimesaini na Katompa na mpaka sasa hivi zimebaki siku 8 sijui nimetrain kwa ajili ya Katompa. Kwa maana hiyo kama Katompa hakuja ni maongezi mengine yatakuwepo sasa, ambapo baina yangu mimi nadhani nitakuwa niko pembeni, lakini uongozi wangu na promoter Red Promotion watakaa chini wataongea, lakini itakopo imenitoa sana kwa mchezo kiukweli, kwa sababu mpaka unajua mechi ya Katompa nilisaini kwa ajili ya Alex Kabangu na nilitrain kwa ajili ya kumkabili Alex Kabangu, alafu mwisho wa siku akuja Alex Kabangu akaja Alex Katompa, na training ya Alex Katompa nyingine, training ya Alex Kabangu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi hapa ukinibadilishia mtu yoyote siwezi perform chochote. Yes.
Sawa, na la mwisho, hili pambano ikitokea vibaya, wewe unaamini hivyo?
Yep. Naamini nikipoteza na nipoteza, nikishinda na nikabaki pale pale, kwa sababu kwa Tanzania sidhani kama kuna bondia ambapo aliyeweza fanya makubwa makubwa zaidi ya Dullah Mbabe. Mimi ndo nimeweza kufanya matukio makubwa, ni matukio makubwa kwa sababu mimi nimeweza kupiga vigogo wa Tanzania, nimeweza kuwapiga. Na mimi nimeweza kuwapiga vigogo nje ya Tanzania. Na mimi ndo bondia ambapo nimeshinda mechi nyingi kwa knockout ambayo kuliko mabondia wote wa Tanzania, kwa sababu Tanzania tuko mabondia zaidi ya 530, 562 ambao tuko active, tunategemea kupigana tupate chochote kitu. Lakini kwa mimi kama mimi nimeweza kuvunja rekodi ya mabondia wote. Kwa maana hiyo mimi nitabaki pale pale. Katompa hawezi kutoka. Tutampiga kivovote. Yaani tutampiga kihalali kabisa. Tutampiga. Yes.
Hii ni title fight au la pambano?
Sio ya title fight. Ni event tu ya kawaida. Yaani ni umaliza ubishi. Yaani mguu wake mguu wangu. Afe nife mimi.
Waandishi wa habari, kama alivyotangulia mtangulizi wangu, Red in Red Promotion tuna pambano tarehe 25 mwezi wa 11 kule Arusha. Na kimsingi tumeamua kuunga juhudi za mama kwa sababu tunafahamu yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alianzisha Royal Tour kuiambia dunia kwamba Tanzania tuna maeneo mazuri ya kutembelea, lakini sio tu hivyo, tuna bahati katika Ngorongoro tunafahamu kama iko katika ile maajabu 10 ya dunia. Sasa sisi kama wadau wa ngumi Tukaona kwamba vijana wetu ni lazima nao wahusike katika kutangaza utalii huo, na tunao vijana ambao watapambana hasa hasa kuhakikisha utalii unajulikana, na tumechukua wachezaji toka nje pia, kwa sababu tunajua wakija na wanapoondoka na kurudi katika nchi zao wataitangaza Tanzania vizuri. Na tunafahamu kabisa Dulla Mbabe na Eric Katompa toka kule DRC Congo ni watu ambao walikuwa wakitafutana kwa muda mrefu sana. Safari hii wamepatikana. Na hashtag yetu tunasema sisi ni people. Kwa hiyo tumewakutanisha, tunahakikisha kwamba Dulla hata tuangusha safari hii, anahakikisha Eric Katompa anarudi kwao akiwa ameinama na Watanzania tumesimama kidedea. Kwa hiyo tunaamini watacheza na tutakuwa tuna boot zaidi ya 8, tuna vijana tofauti tofauti na tumehakikisha tuwapendelee watu wa Arusha pia. Tumeweka wachezaji toka Arusha na hasa wasichana. Tunafahamu kwamba mimi ni mbunge naongoza wanawake pia. Kwa hiyo tutakuwa tuna Sara Alex, tuna kina Tatiana watakuwepo pale. Hawa ni wasichana wadogo wanaoibukia katika masumbwi. Kwa hiyo ni lazima tuwabebe na wao waweze kutangaza utalii vile vile. Lakini mwisho wa siku tunafahamu kabisa Dulla Mbabe ametamba na mtamsikia akisema ni namna gani anaenda kututetea. Kwa hiyo niseme tu kuchukua nafasi hii kwanza kwa wadhamini wote kuwashukuru, na hasa Azam ambao wao wametoa asilimia kubwa sana ya kutusaidia sisi Red in Red Promotion. Bila wao tusingeweza kufika hapa tulipofika. Lakini amesema wasiwasi hapa kuna mashirika tofauti, siwezi kuyarudia, lakini nataka kusema ninawashukuru sana. Pia nashukuru kamisheni ya ngumi ambao wako pamoja na sisi. Lakini mwisho wa siku mabondia wote wako vizuri na daktari ameingia hapa namuona wako katika hali nzuri. Kwa hiyo ninaamini zoezi hili litaenda vizuri.
Sawa sawa. Umeongelea.